Nimesema endapo kama kuna mfugaji ambaye ana kesi ambayo inatudai sisi Wizara ya Maliasili na Utalii, basi waje wizarani, tutakaa pamoja tuichambue hiyo kesi na tutaweza kutekeleza kama serikali.
Mheshimiwa Festo Sanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Swali langu, pale Makete tuna pori la Mpanga Kipengere ambalo linazunguka vijiji vya Ibaga, Ikovo, Kimani na Kigala. Pori hili limegeuka ni mwiba kwa wananchi wa Makete kwa sababu mifugo yao imekuwa ikiingia na watu wanakamata, lakini beacon zimewekwa kwenye maeneo ya wananchi. Na nililalamika hapa bungeni na ukaniahidi Mheshimiwa Waziri utakuja. Je, ni lini serikali itaenda kuweka beacon ili wananchi wangu wawe salama katika eneo hili la pori la Mpanga Kipengere?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa swali hilo.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimwahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba tulikuwa kwenye ziara ya mawaziri 8 ambao wanatatua changamoto hizi za migogoro ya ardhi. Nimhakikishie tu kwamba nitafika, kama sio mimi basi ni Mheshimiwa Waziri, kuhakikisha kwamba tunafafanua wapi mipaka ilipo ili wananchi waweze kuielewa na hatimaye tuendelee kushirikiana kulinda maeneo ya hifadhi.
Mheshimiwa Esther Midimu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa vile serikali inasema itawarudishia ng'ombe zao, je, itakaporudisha itawalipa na fidia?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Midimu, mbunge wa Simiyu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nifafanue hapa. Nimesema kwamba tunapokamata mifugo, kesi zao tunazipeleka mahakamani. Hukumu inakuwa kati ya hakimu na sisi tunasimama pale kama mashahidi tu ambao tunaonyesha vielelezo. Kwa hiyo swala la kwamba tutarejesha mifugo ni pale ambapo serikali itajiridhisha kwamba hawa wahalifu wanaoingiza mifugo yao kwenye hifadhi wanastahili kurejeshewa hiyo mifugo. Na tunapopeleka kesi mahakamani tunakabidhi vielelezo vyote. Kwa hiyo sisi hatukai na mifugo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hamis Mwagao Tabasamu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kule Sengerema katika kisiwa cha Juma kuna ngedere wengi zaidi ya binadamu wako kule na wanavamia maeneo ya wananchi. Nini mustakabali wa kuwaondoa wale ngedere katika kisiwa cha Juma? Mheshimiwa, nashukuru.
Mheshimiwa Tabasamu, hilo ni swali la msingi kabisa na ulipeleke ili aje alete majibu mahususi kwa swali lako muhimu sana hilo. Mheshimiwa Nicodemus Maganga.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Naomba nimuulize Waziri wa Maliasili, kule Mbogwe kumekuwa na tabia ya maliasili wanakamata watu na kupiga na kuua. Miongozo inaruhusu kumkamata mtu kwenye hifadhi na kumuua? Naomba nipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Maganga, hilo nalo ni swali la msingi na umesema mambo mazito hapa kwamba watu wanauawa huko. Peleka swali la msingi ili yalete majibu mahususi hapa kwa sababu hatutaki kusikia hizo habari za watu wanauawa kwenye hifadhi. Peleka swali la msingi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako. Tunaenda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mheshimiwa Nusrat.
Swali linauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kuzuia ukatili wa kijinsia na utumikishaji wa watoto kwenye kambi tarajiwa za mradi wa bomba la mafuta Hoima? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Nusrat Shabani Hanje kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha vitendo vya ukatili wa kijinsia na utumikishaji wa watoto vinakomeshwa katika maeneo mbalimbali nchini, ikiwemo mradi wa bomba la mafuta Hoima Tanga, Kupitia MTAKUWA, wizara yangu imejipanga kuimarisha na kuzijengea uwezo kamati za ulinzi na usalama kwa watoto, kwa vile serikali itaendelea kutumia vyombo vya dola kuhakikisha wale wote wanaotumikisha watoto na kufanya vitendo vya ukatili wanachukuliwa hatua za kisheria.
Mheshimiwa Nusrat Hanje, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuuliza maswali, niulize maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Waziri anasema kuna ngazi mbalimbali ambazo zinashughulika nayo, lakini wanaonaje sasa wakati huu wasianzishe jeshi la jamii kama ambavyo lilivyo jeshi husu kwa jamii inalinda za stadi za maisha na majukwaa ya stadi za maisha kwa ajili ya kuwajengea watoto wetu uwezo wa kujilinda wenyewe.
Waziri wa
Jamii wanawake, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Nusrat kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza kuhusu jeshi jamii. Mheshimiwa Spika, wizara imejipanga na mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na usalama. Mpango huu ambao unaitwa MTAKUWA. Mpango huu umeelekeza kuanzia ngazi ya vijiji hadi mkoa la watoto. Mheshimiwa Spika, wizara yetu ina majukwaa ya watoto ambayo yanahimiza ulinzi na usalama na mabaraza ya watoto, lakini pia kuna klabu za watoto katika kuanzia shule za msingi, za sekondari hadi vyuo. Mheshimiwa Spika, klabu hizi zinawafunza watoto na kuwaelimisha kwamba waweze kujitambua, kujielewa, kujiamini na kujieleza wakati wowote dhidi ya kujikinga na ukatili dhidi ya watoto, ukatili na watu, ya kujilinda, ukatili dhidi ya watoto.
Asante sana Mheshimiwa Justina Rai, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuongeza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mkoa wa Manyara umeonekana kuwa ni namba 2 katika ukatili wa jinsia, na sababu kubwa ni kwamba waathirika bado hawana elimu ya kutosha kuhusu hatua za kuchukua. Je, serikali ina mpango gani wa kutokomeza ukatili wa jinsia katika mkoa wa Manyara? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusu swali la ukatili wa jinsia kwa watoto katika mkoa wako, wizara kama nilivyoeleza imejipanga katika mpango wa taifa kutokomeza ukatili wa jinsia MTAKUWA, na mpango huu unahusisha vijiji hadi mkoa. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, kuna kamati katika kila mkoa ambazo zinahusisha na usalama wa watoto na wanawake kuhakikisha watoto wanatokomeza na tunapinga ukatili wa jinsia wa watoto dhidi ya wananchi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa maswali hayo. Sasa tunaenda Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Dr. Faustine Engelbert Ndugulile, mbunge wa
Swali linauliza, je, ni lini serikali itapitia gharama za leseni kwa wabunifu wa apps za huduma za kifedha na kuwawezesha kutumia mifumo iliyopo? Swali hilo linaenda kujibiwa na naibu waziri wa Wizara ya Fedha Hamad Chande.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Faustine Engelbert Ndugulile, mbunge wa Kigamboni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Sheria ya mifumo ya malipo ya mwaka 2015 inazitaka kampuni zinazotaka kuendesha huduma za malipo kuwa na leseni ya kutoa huduma inayosimamiwa na sheria hiyo.
Leseni hii hutolewa na Benki Kuu ya Tanzania mara baada ya kampuni kukamilisha taratibu zote za kupata leseni. Kampuni ikikamilisha taratibu zote hutakiwa kufanya malipo ya leseni ambayo ni shilingi milioni 12 na hufanyika mara moja kila baada ya miaka 5. Aidha, sheria ya mifumo ya malipo inakataa kutoa huduma za malipo bila leseni na adhabu zake zimeainishwa kwenye vifungu vya sheria husika. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia mwenendo wa maombi ya leseni kutoka kampuni mbalimbali za huduma za malipo na kiwango cha uwekezaji wa kampuni hizo, ni maoni ya serikali kuwa gharama za leseni kwa wabunifu wa app za huduma za kifedha zinaendana na mahitaji ya soko. Naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Ndugulile, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nianze kwa ushauri mdogo kwamba serikali iende kaiangalie hizi gharama, bado ni kubwa sana na zinadumaza ubunifu. Maswali mawili yangu ya nyongeza, Mheshimiwa Spika. Vijana wengi wamejiajiri kupitia ubunifu na wengi wanafanya kazi na taasisi za nje. Changamoto imekuwa ni malipo. Je, ni lini sasa serikali itaruhusu mfumo wa PayPal ili vijana hawa ambao wamejiajiri na huko na kufanya kazi za consultancy huko nje ya nchi waweze kupata malipo yao? Swali langu la pili, tuna vijana wengi wabunifu ambao wanaandaa mifumo ya software. Software ambazo tunazinunua online hazitozwi VAT, lakini zile ambazo zinatengenezwa nchini zinatozwa VAT. Ni lini sasa serikali itafanya mapitio ili kuhakikisha kwamba wabunifu wa ndani ya nchi wanapata nafuu katika mifumo ambayo wanaitengeneza hapa nchini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ndugulile kama ifuatavyo. Awali ya yote naomba kumpongeza sana Mheshimiwa Ndugulile kwa kiasi ambacho anapigania wananchi wa jimbo la Kigamboni lakini na Watanzania kwa jumla. Mheshimiwa Spika, mfumo wa PayPal bado haujazuiliwa na unaendelea kutumika nchini. Mwaka 2016 wawakilishi wa PayPal walifika Benki Kuu ya Tanzania ili kupata taratibu zinazotakiwa katika kutekeleza huduma hiyo. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, serikali ipo tayari kupokea maombi ya leseni kwa sababu hawawezi kuendesha huduma hiyo bila kuwa na leseni. Serikali ipo tayari kupokea leseni hizo. Mheshimiwa Spika, suala lake namba 2 ni kweli kabisa. Naomba nikiri kwamba ni kweli huduma hii ya software au huduma za mtandao hulipiwa VAT. Ni swala ni la kweli kabisa kwamba lazima ilipiwe VAT na ni tofauti. Yani VAT ambayo inalipiwa kwa software ambayo inatengenezwa nchini zinakuwa na ongezeko hilo la thamani, tofauti na wale ambazo wananunua ndani ya mtandao online. Mheshimiwa Spika, suala hili tayari utafiti umeshafanyika kwa kina na mapendekezo yake tayari, na lihakikishie bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kwamba mapendekezo hayo yatawasilishwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2022/23 mwaka huu. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Tunaelekea kwa Mheshimiwa Tarimo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Makampuni mbalimbali ya simu yanatoa huduma za mikopo kupitia mitandao na riba zake ni ziko juu sana. Je, Benki Kuu inafanya nini kuhakikisha inasimamia huduma hizi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu suala dogo la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Benki Kuu inapitia maombi yote ambayo yanaletwa na makampuni mbalimbali. Itakapojiridhisha Benki Kuu ya Tanzania, basi itatoa leseni kwa kampuni yoyote ikizingatia masharti kwamba lazima waambatane au washirikiane na kampuni au taasisi ambayo ipo ndani ya nchi yetu.
Asante sana Mheshimiwa Hadija Shaban Taya, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Swali linauliza, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha sensa ya watu na makazi inajumuisha takwimu za watu wenye ulemavu na aina ya ulemavu?
Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hadija Shaban Taya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, dodoso la sensa ya watu na makazi itakayofanyika nchini mwezi Agosti 2022 limejumuisha maswali 10 yanayohusu hali ya ulemavu. Maswali hayo yataulizwa kwa watu wote ikijumuisha umri, jinsi na ulemavu, na hivyo kutoa takwimu za hali ya ulemavu nchini. Kupitia sensa hiyo, ni matarajio yetu kuwa serikali itapata takwimu rasmi za hali ya ulemavu nchini kwa maeneo ya kiutawala, jinsi, hali ya ndoa, kiwango cha elimu, ajira na viashiria vingine muhimu vilivyoainishwa katika dodoso la sensa. Mheshimiwa Spika, naomba kutumia fursa hii kutoa wito kwa waheshimiwa wabunge wenzangu kuungana na serikali kuwahimiza wananchi kushiriki kikamilifu katika sensa ya watu na makazi itakayofanyika Agosti 22. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Naomba kuwakilisha.
Asante sana Mheshimiwa Hadija Shaban Taya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali na kuonyesha namna gani serikali imejipanga kwa kutumia hizi takwimu. Kwa kutumia takwimu zilizopita za 2010 na sasa hivi tuko 2022 2023 kwenye maandalizi ya bajeti ya mpango mwaka 2022 na 23. Je, serikali imejipangaje kupitia wizara yake hii ya fedha na mipango kuondoa matatizo ya watu wenye ulemavu, kwa sababu hii wizara ndio wizara ambayo ina bajeti kuu ya serikali? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Hadija Shaban Taya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, baada ya kukamilisha sensa yetu tukapata takwimu sahihi na kuweza kujua idadi ya watu wenye ulemavu lakini na aina ya ulemavu ambayo ipo nchini, tutaandaa mipango rasmi na kutoa vipaumbele ambavyo vinaweza kuingizwa hadi katika bajeti yetu kwa maslahi ya wananchi wote. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan haiko tayari kuacha kundi lolote nyuma. Makundi yote yataainishwa katika vipaumbele vya nchi hii na kwa maslahi ya umma. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu hayo, tunakushukuru. Tunaelekea Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa
Swali linauliza, je, ni lini serikali itakamilisha ujenzi wa vituo vya polisi vya Nyamagana, Keza, Jululigwa vilivyojengwa na wananchi? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na naibu waziri anaenda kujibu swali hilo.
Majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa Ngara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua na kuthamini jitihada na michango ya wananchi katika kujenga vituo vya polisi nchini. Vituo vidogo vya polisi vya Nyamagona, Keza, Jululigwa ambavyo viko wilaya Ngara ni vituo vilivyojengwa kwa nguvu za wananchi. Tathmini imefanyika na kubaini kuwa kiasi cha shilingi milioni 125 kitahitajika ili kugharamia uwekaji wa mfumo wa umeme na maji, kupiga plasta, kuweka sakafu, dari, milango, madirisha, samani na kupaka rangi. Serikali kupitia Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wadau inatafuta fedha ili kuweza kumalizia kazi ya ujenzi huo.
Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, swali la nyongeza.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa maeneo yote aliyoyataja hayana vituo vya polisi, je, Mheshimiwa Naibu Waziri yupo tayari kutupatia gari liendelee kuimarisha ulinzi eneo hilo huku tukiwa tunasubiri kujengwa kwa vituo hivyo. Namba moja. Namba mbili, kwa kuwa eneo la Ngara liko mpakani na changamoto ya ulinzi na usalama ni kubwa, Mheshimiwa Naibu Waziri yuko tayari kuambatana nami tukaone changamoto hizo sambamba na kutatua mgogoro wa Rusumo Magereza na wananchi wa kijiji cha Magereza. Asante sana.
Sasa Mheshimiwa, mbona umeunganisha mambo mawili hapo? Unataka kujibu hilo la tatu au la aishie la pili kwamba ataongozana na wewe alafu mtajua huko mnako kwenda? Maana umeongeza na cha tatu hapo. Maswali unaruhusiwa mawili tu. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu kwa maswali mawili kati ya hayo matatu aliyouliza.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu maswali yake mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kuhusu kusaidia gari kwa ajili ya kuimarisha usalama na ulinzi wa raia na mali zao, kama ilivyojibiwa siku tatu zilizopita na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi hapa, wizara kweli itapata magari 78 mwishoni mwa mwezi huu, ambapo tathmini itafanyika kuona halmashauri yenye changamoto kubwa iweze kuzingatiwa, ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Ngara, na hasa kuzingatia iko mpakani. Kuhusu kuambatana naye, niko tayari kuongozana naye wakati wowote nafasi itakayopatikana, hususan baada ya bunge hili, ili kuweza kuona changamoto zake na kuzifanyia kazi.
Asante sana Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Wilaya ya Maswa, hasa katika mji wa Maswa, hatujawahi kujengewa kituo cha polisi toka tumepata uhuru mwaka 1961. Je, ni lini serikali itajenga kituo chake katika wilaya ya Maswa na nyumba za maskari? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Stanislaus Nyongo kama ifuatavyo. Tunatambua kwamba kweli ziko wilaya, hasa wilaya kongwe kama Maswa, hazina vituo vya polisi kwa maana ya ngazi ya OCD. Wizara ina mpango wa kuzijengea vituo vya polisi vya ngazi ya wilaya wilaya zote ambazo hazina vituo hivyo kwa kutegemea upatikanaji wa fedha. Na mimi nafahamu wilaya hii kwa sababu pia ina mapori kule na hifadhi, wanahitaji kituo hiki, tutaipa kipaumbele katika mpango huo.
Mheshimiwa Florent Kyombo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, wananchi wa kata Kakunyu wilaya ya Misenyi ambao wako mpakani mwa nchi yetu na Uganda wamejenga kituo cha polisi mpaka kuwezeka. Je, ni lini sasa serikali itawaunga mkono kumalizia kituo hicho wapate huduma za kipolisi? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Jibu swala Mheshimiwa Kyombo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama alivyosema, wananchi wamejenga kituo, wanahitaji msaada wa kumalizia. Hatua watakayoanza ni kutathmini kiwango gani cha fedha kinatakiwa ili kukamilisha kituo hicho, ili kuona kama tunaweza kutumia sehemu ya fedha ya tuzo na tozo kwa ajili ya kusapoti vituo hivi ambavyo viko mpakani.
Mheshimiwa Tarimba Abbas, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa jimbo la Kinondoni lina watu wengi sana na mahitaji ya usalama.
Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi ya swali la nyongeza. Kwa kuwa jiji la Tanga limetanuka na lina makazi mapya mengi. Sasa ni lini serikali itajenga vituo vya polisi katika maeneo ya Kange Uzunguni, Kange Mbugani, Mwahako na Mwakidila?
Mheshimiwa Mwanaisha, hilo ni swali la nyongeza, unataka kujibie kata zote hizo? Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge kama ifuatavyo. Tunatambua ukubwa wa jiji la Tanga na kwa kweli limepanuka sana na umuhimu wa kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo hayo ni mkubwa. Kwa hiyo tutashauriana na uongozi wa polisi wa mkoa ili kuwajumuisha wadau wakiwemo Mheshimiwa Ulenge na wengine wadau wema kuanza kujenga vituo vya polisi kwenye maeneo hayo yaliyopanuka ili kuimarisha ulinzi kwenye maeneo hayo.
Mheshimiwa Asa Makanika, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, tuna kituo cha polisi katika wilaya yetu ya Kigoma DC, kituo cha polisi cha Mkuti. Ukiangalia matukio mengi sana ya kihalifu yanafanyika katika eneo lile. Je, ni lini serikali itaweza kumalizia kituo kile cha polisi katika hali iliyopo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Makanika kama ifuatavyo. Mheshimiwa Makanika, niko tayari kufuatana na wewe baada ya bunge hili ili kuona mahitaji ya kituo hicho, kwa maana ya kufanya tathmini, kuona fedha zinazohitajika ziweze kutengwa katika bajeti zetu zinazofuata.
Mheshimiwa Michael Mwakamo, swali la nyongeza. Washa mic.
Mji wa Mlandizi unakuwa kwa kasi na pale Mlandizi kuna majengo kwenye kituo cha polisi yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi. Je, ni lini serikali itaweka nguvu za serikali kusaidia nguvu za wananchi kumaliza nyumba zile?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba pia kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi nijibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Michael kama ifuatavyo, kwamba kadhalika tutaomba uongozi wa polisi wa mkoa iliko wilaya yako yenye eneo hili iweze kufanya tathmini kujua kiwango cha fedha zinazohitajika kwa ajili ya kukamilisha ili tuweze kuingiza kwenye mpango na hatimaye kiweze kumaliziwa.
Asante sana. Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Katika jimbo la Shinyanga mjini kituo kikuu cha polisi kilikuwa na hali mbaya, jambo ambalo uongozi wa polisi waliamua kujenga kwa fedha zao za ndani, lakini kituo hicho kipya kilichojengwa bado hakijakamilika. Je, serikali ina mpango gani wa kuongeza pesa katika kituo hicho ili kiweze kukamilika? Nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Salome Makamba kama ifuatavyo. Kuhusu uchakavu wa kituo cha polisi Shinyanga mjini kinachohitaji ukarabati, Mheshimiwa Spika, tutafanya tathmini ili kuona kiwango cha fedha zinazohitajika kuwezesha ukarabati huo kufanyika, tuingize kwenye mpango wa bajeti katika miaka inayofuata.
Mheshimiwa Pallangyo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza kama ifuatavyo. Je, serikali ina mpango gani wa kujenga kituo cha polisi kata ya King'ori na kukarabati kituo cha polisi kilichoko Ngarinanyuki katika tarafa?
Hayo ni maswali mawili Mheshimiwa. Hayo ni maswali mawili.
Nashukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, jibu swali moja.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Pallangyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tuko tayari kushirikiana na mbunge na wadau wengine wa kata ya Nori kuona King'ori kuona kiwango cha ujenzi kinachotakiwa kumaliziwa ili tuweze kutengea fedha kituo hicho kiweze kukamilishwa.
Asante. Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Mohamed Said Issa, mbunge wa Konde.
Swali linauliza, je, serikali ina mpango gani wa kufanya ukarabati wa kituo cha polisi cha Konde katika wilaya ya Micheweni?
8 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Said Issa mbunge wa Konde kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uchakavu wa kituo cha polisi cha Konde ambacho jengo lake lilijengwa wakati wa ukoloni. Tathmini kwa ajili ya ukarabati wa kituo hicho imefanyika na kubaini kwamba kiasi cha fedha shilingi milioni 42 zinahitajika ili kugharamia ubadilishaji wa paa, kubadilisha mfumo wa umeme, maji safi na maji taka, kuziba nyufa, kubadilisha dari na kupaka rangi. Ukarabati huo utafanyika kulingana na upatikanaji wa fedha. Aidha, serikali inawahamasisha wadau walio tayari kushirikiana na makamanda wa polisi wa mikoa na wilaya katika kuboresha vituo vya polisi vilivyopo kwenye maeneo yao.
Mheshimiwa Mohamed Said Issa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwanza nishukuru wizara kwa kuweza kutenga fedha kwa ajili ya matengenezo ya kituo cha Konde. Lakini swali langu la nyongeza ni kwamba katika kituo cha polisi cha Konde pia kuna nyumba za askari ambao wanatumikia katika kituo kile. Je, serikali ina mpango gani ya kuweza kuzikarabati? Lakini pia katika maeneo ya Konde pia mbele kuna kituo cha polisi kinaitwa Matangatuani ambacho ni kituo muhimu sana, kinatumika kwa ajili ya ulinzi lakini wa mali, lakini pia na uhalifu, kwa sababu jimbo la Konde ni jimbo la mpakani. Je, serikali ina mpango gani wa kuweza kukarabati kituo hicho cha Matangatuani?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Mohamed Said Issa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusu kukarabati nyumba za askari zilizo kwenye kituo hicho, hili ni jambo mwafaka kabisa. Tutakapokuwa tunafanya tathmini hizi za gharama zinazohitajika kwa ajili ya ukarabati wa kituo, tutazingatia pia nyumba hizo ili ziweze kuingizwa katika mpango wa ukarabati. Mheshimiwa Spika, kuhusu swali la pili la kuboresha kituo cha polisi kilicho mpakani, jina sijalipata vizuri, Matanga hivyo hivyo Matanga Pwani. Mheshimiwa Spika, tutakifanyia tathmini kituo hicho ili kuona kiwango cha fedha zinazohitajika kwa ajili ya ukarabati wake tuweze kukiingiza katika mpango wetu wa ukarabati. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Kuchauka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi kuuliza swali la nyongeza. Wilaya ya Liwale haina kituo cha polisi na mimi kukiona tatizo hilo nimetoa fedha milioni 10 kutoka kwenye mfuko wa jimbo kwa ajili ya kuanza ujenzi. Je, serikali inatusaidiaje ili kuimarisha kituo cha polisi cha wilaya ya Liwale?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mchauka kama ifuatavyo. Kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge Mchauka kwa kuchangia milioni 10 kwa kuchangia milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi Liwale. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe ahadi kama nilivyosema katika swala lililopita kwamba maeneo yote ya wilaya ambayo hayana vituo vya polisi ni mpango wa serikali kuona kwamba wilaya hizo zinapata vituo vya polisi. Hivyo tutafanya tathmini kuona kiwango cha fedha kinachohitajika ili kushirikiana naye tuweze kukamilisha kituo cha polisi Liwale.
Asante sana Mheshimiwa Musa Sima, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Singida mjini ni mji ambao unakuwa kwa kasi sana na maeneo mengi hayana vituo vya polisi, hali inayopelekea askari wetu kusafiri kwa umbali mrefu. Je, serikali haioni haja sasa umefika wakati wa kuwaongezea walau fedha ya mafuta ili waweze kufanya kazi yao vizuri ya usalama wa raia?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Musa Sima mbunge wa Singida mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tunatambua kwamba makao makuu ya mikoa yetu mingi kwa kweli yanapanuka sana na kuhitaji huduma za kipolisi kwa maana ya kuwa na magari kuelekea kwenye maeneo hayo kuwahudumia wananchi. Niseme Mheshimiwa Spika, kama itakavyokuja kusomwa bajeti yetu hapa mwaka huu, Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameongeza fedha kwenye majeshi yetu ikiwemo jeshi la polisi ili kuimarisha shughuli za kiulinzi ikiwemo doria na mambo kama hayo. Kwa hiyo wilaya ya Singida na manispaa ya Singida ni moja ya wilaya zitakazonufaika na ongezeko hilo la bajeti.
Asante sana Mheshimiwa Charles Kajege, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi na swali moja hapa.
Kwa vile vituo vya polisi vya Kibara, Bulamba na Kisorya vinatumia nyumba za wenyeji kufanyia kazi zake, je, ni lini serikali itajenga vituo hivyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Kajege kwa juhudi zake za kuimarisha huduma za ulinzi wa wananchi ikiwemo kuhamasisha wananchi kushiriki kujenga vituo vya polisi vya Bulamba na Kisorya. Napenda Mheshimiwa Spika kumwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba tutafanya tathmini ya kiwango cha fedha zinazohitajika kukamilisha vituo hivyo ili viweze kuingizwa katika mpango na bajeti kugharamia kwa siku zijazo. Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Je, serikali ina mpango gani wa kufanya ukarabati mkubwa katika kituo cha Central kilichopo jimbo la Tabora mjini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Mwaifunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, vituo vikuu vya polisi vya mikoa kama anavyosema Central Tabora vinahitaji kufanyiwa tathmini kwa ajili ya kuona mahitaji ya fedha yanayohitajika kwa ajili ya kuwezesha ukarabati huo kufanyika. Naomba nimwahidi Mheshimiwa Mwaifunga, na bahati nzuri Tabora ni eneo nililoanzia kazi, tutashirikiana na Mheshimiwa mbunge na mbunge wa jimbo ili kufanya tathmini ya kiwango cha fedha zinazohitajika ukarabati huo uweze kufanywa.
Mheshimiwa Twaha Mpembenwe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Wilaya ya Kibiti inafahamika maarufu sana kwa jina la kanda maalumu. Sasa ni ipi mpango wa serikali kujenga kituo cha polisi ambacho kina hadhi ya kanda maalum katika wilaya ya Kibiti? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Twaha kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Spika, nianze kusema sidhani kama wilaya ya Geita kwa maana ya kipolisi Kibiti, sorry. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba nijibu swali la Mheshimiwa Twaha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tunatambua ulianzishwa mkoa wa kipolisi kanda maalum ya Kibiti, ukaanza kwa utaratibu wa dharura kwa kutumia ofisi za OCD zilizokuwepo. Miongoni mwa mikoa mipya ya kipolisi ambayo itajengewa majengo yake ni pamoja na mkoa huu wa kanda maalum ya Kibiti. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge asubiri, kadiri tutakavyokuwa tunapata fedha, Kibiti pia itapewa msisitizo maalum.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Sasa tunaelekea Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, mbunge wa
Swali linauliza, je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa barabara ya Igawa hadi Tunduma kwa kiwango cha lami? Swali hilo linaulizwa na Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo wa viti maalum.
Uchukuzi. Mheshimiwa Injinia Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Igawa hadi Tunduma yenye urefu wa kilomita 218 ikiwa ni maandalizi ya kufanyia ukarabati kwa kiwango cha lami. Kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ilikamilika mwezi Agosti mwaka 2021. Aidha, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umejumlisha barabara ya mchepuo katika jiji la Mbeya kipande cha Uyole Songwe Bypass yenye urefu wa kilomita 48.9. Mheshimiwa Spika, serikali itafanya ukarabati na upanuzi wa barabara ya Igawa hadi Tunduma kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza itahusisha upanuzi wa barabara kutoka njia mbili kuwa njia nne kwa sehemu ya Uyole Ifisi yenye urefu wa kilomita 29 ili kupunguza msongamano katika jiji la Mbeya. Taratibu za manunuzi kwa ajili ya kumpata mkandarasi zinaendelea na inatarajiwa kazi itaanza mapema katika mwaka wa fedha wa 2022/23.
Aidha, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ukarabati wa sehemu iliyobaki pamoja na kujenga barabara ya mchepuo ya Uyole Songwe bypass. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu ya serikali kwamba imejiandaa kwa ajili ya kuanza ujenzi wa bypass. Nilikuwa na swali la kuuliza kwamba je, ni lini wananchi ambao wanakaa Uyole mpaka Ifisi watalipwa fidia zao ili kupisha ujenzi wa barabara hiyo? Swali langu la pili, ninaomba kwa uzito wake Mheshimiwa Spika, kuanzia Uyole mpaka Mbeya mjini mpaka kufika airport, Mheshimiwa Spika, ile barabara haina hata service road. Kwa maana hiyo mabasi, bajaji, maguta, maloli pamoja na ambulance ambazo zinapeleka wagonjwa rufaa Mbeya. Lakini Mheshimiwa Spika, usiombe kama unakwenda airport.
Uliza swali Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika, kama unakwenda airport unaweza ukapaki gari pembeni ukapanda bajaji ama bodaboda ili kuwahi kule, inakuwa shughuli na kukongafu kabisa.
Mheshimiwa,
Sasa je, ni lini serikali itatafuta mkandarasi kwa haraka ili kuweza kuepusha ajali zinazotokea mara kwa mara kwa ufinyu wa barabara kutoka Igawa mpaka Tunduma?
uliza swali. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, mbunge wa viti maalum Mbeya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nianze na swala la fidia. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuanza ujenzi wa barabara hii, fidia italipwa kwa wananchi ambao watapisha ujenzi huu. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa jiji la Mbeya kwamba serikali italipa fidia kabla ya kuanza ujenzi wa barabara hii. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge lakini pia na Mheshimiwa Spika ambaye najua hili jiji ni jiji lako kwamba ni kweli kwamba barabara hii ambayo serikali imeamua kuchukua hatua za haraka sana kulingana na ukweli kwamba msongamano ni mkubwa na tunatambua kwamba hatuna barabara hizi za kupaki bajaji na pikipiki, lakini pia tunatambua kwamba barabara hii ndiyo inayopitisha mizigo karibu asilimia zaidi ya 50 ya mizigo inayotoka bandari ya Dar es Salaam kwenda DRC, Zambia na Malawi. Na ndio maana serikali imechukua jitihada na hatua za haraka kuhakikisha kwamba barabara hii inapanuliwa, na wakati inafanya design ni pamoja na kutengeneza hayo maeneo ambayo yatakuwa ni ya kupaki malori, mabasi na bajaji. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kazi hii itafanyika na tayari tuko kwenye hatua za manunuzi, ili tunavyoanza tu Julai kazi ianze ya ujenzi huu pamoja na hizo bypass pamoja na hizo parking ambazo umezisema. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge hivyo. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, siku ya Jumanne liliuliza swali la nyongeza la kuhusu hii barabara na majibu yako yalisema ujenzi unaanza mwaka huu wa fedha ambao ni 2021 2022. Majibu ya msingi hapa yanaonyesha kwamba katika mwaka wa fedha 2022 2023. Sasa kwa sababu hapa umenitaja, nimeona uliweke vizuri hilo. Tuwe tunajua ni 2021 au 2021 au 2022 2023.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba niliweke vizuri swala hili. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, tutaanza ujenzi kwa maana ya kupeleka mkandarasi site mara tunapoanza mwezi Julai utekelezaji wa bajeti. Lakini kwenye jibu la msingi tunasema taratibu za manunuzi, Mheshimiwa Spika, zimeshaanza kwa maana ya kutafuta mkandarasi, kusaini zabuni na kuanza kufanya tathmini. Kwa hiyo lakini ujenzi tunasema tayari umeshaanza kwa sababu hizo hatua, Mheshimiwa Spika, zimeanza na kwamba tutakapoanza tu mwaka mpya mkandarasi anakuwa yuko site, lakini taratibu za manunuzi, Mheshimiwa Spika, zimeshaanza na tayari tumeshatangaza.
Asante sana.
Asante.
Mheshimiwa Catherine Magige, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa kuwa barabara ya kona ya Kiserian ambayo inaungana na barabara ya Arusha Bypass imekuwa kero kubwa sana na kusababisha msongamano wa magari katika jiji la Arusha. Tumeona mkandarasi amepatikana na muda wa kujiandaa umekwisha. Je, ni lini sasa mkandarasi ataanza kazi ya kujenga barabara hii katika jiji la Arusha?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, sijamsikia vizuri barabara aliyotaja Mheshimiwa Spika, aliyotaja Mheshimiwa mbunge. Ningeomba
Mheshimiwa Catherine Magige, ni barabara gani uliotaja?
Barabara ya Kiserian katika jiji la Arusha ambayo inaungana na barabara ya Arusha Bypass.
Haya. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba nimjibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Catherine Magige, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara zote za bypass lakini barabara zote za mji wa Arusha ziko kwenye mpango wa kujenga. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba taratibu ziko kwenye taratibu mbalimbali za manunuzi, ikiwa ni pamoja na barabara ya Arusha kwenda Kisongo, Arusha kwenda Usa River, lakini pia na barabara ambayo inaunganisha barabara ya bypass ya Arusha Kusini ambayo inaunganisha Tengeru kwenda Usa River. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba taratibu zinaendelea za kuzijenga hizo barabara. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Hamis Shaban Taletale, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza serikali lini itaanza kujenga barabara yetu ya Bigwa Kisaki?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Taletale, mbunge wa Morogoro Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Bigwa Kisaki ni kati ya barabara 22 ambazo ziko kwenye taratibu mbalimbali za manunuzi ili ujenzi wa barabara hii muhimu ya kutoka Bigwa Kisaki kwenda Bwawa la Nyerere lianze. Kwa hiyo muda wowote, Mheshimiwa Spika, taratibu zikikamilika, barabara hii itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Daniel Sillo Baran, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize swali moja. Je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa barabara ya Babati Galapo hadi Orkosmet kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Daniel Sillo, mbunge wa Babati Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara hii ni barabara muhimu, ni barabara ambayo tayari imeshakamilishwa kufanyiwa usanifu wa kina na serikali inaendelea kutafuta fedha ili barabara hii ianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo mara serikali itakapopata fedha, Mheshimiwa Spika, barabara hii itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Asante.
Mheshimiwa Mariam Nyoka, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Je, ni lini serikali itajenga barabara ya Majengo Ruvuma Subira kwenda Mpitimbi kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa
Mheshimiwa Mariam Nyoka.
Mariam Nyoka.
Barabara ya yaani sikumsikia barabara aliyoitaja Mheshimiwa Spika.
Haya, Mheshimiwa Mariam Nyoka, mtajie barabara ya Ruvuma hiyo.
Barabara.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, ni barabara ya Majengo Ruvuma Subira kwenda Mpitimbi kwa kiwango cha lami.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la
Taifa ya TBC1, na tunaomba radhi kukatisha matangazo hayo mbashara kabisa ya bunge la 12 mkutano wa 7 ni kikao cha tatu. Na sasa basi matangazo hayo utayapata mbashara kupitia akaunti zetu za mtandaoni kwa anwani ya @TBC online. Hivi sasa tunaelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kufuatilia matangazo mbashara kabisa ya uzinduzi wa nembo pamoja na tarehe ya anwani za zoezi la sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022, ambapo mgeni rasmi huko atakuwa ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Tunajiunga na waandishi watangazaji wetu Fatuma Matulanga pamoja na Asha Haji. Karibu.
Nyuma kwa maendeleo ya Tanzania, na kila baada ya miaka 10 hufanyika tukio hili. Fatma, mtambulishe mgeni wetu ili tuweze kuzungumza naye mawili matatu, baadaye tuweze kuendelea na yale ambayo yatakayojiri hapa.
Asante sana Asha Haji, mtazamaji wa TBC na ZBC, kama alivyosema hapo awali, tunakutangazia moja kwa moja kutoka ukumbi wa Golden Tulip, uwanja wa ndege hapa Zanzibar. Na leo ni siku maalum ya uzinduzi wa nembo na tarehe ya sensa, na hapa anazungumza na Fahima Mohamed Isa, mkuu wa divisheni ya takwimu za idadi ya watu, ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar. Karibu sana TBC na ZBC.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Hebu tueleze kwanza, watu wafahamu, leo ni tukio muhimu la uzinduzi wa tarehe pamoja na nembo ya sensa. Kwanza, sensa hasa ni nini?
Na minara na serikali ya vijiji ili kuwa na ulinzi wa uhakika katika minara ya mawasiliano. Mheshimiwa Spika, hata hivyo nitoe rai kwa wananchi kuwa wazalendo na kutoa ushirikiano kwa watoa huduma wakati wa ujenzi na ulinzi wa miundombinu ya mawasiliano ili kuhakikisha huduma za mawasiliano zinaweza kuwa endelevu katika maeneo yetu. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Nimepokea majibu ya serikali na ninamshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ufafanuzi. Swali langu la kwanza liko katika mfumo wa ombi. Je, Naibu Waziri anaonaje kama atatafuta siku ya weekend katikati ya bunge hili la bajeti aongozane nami kwenda jimboni Momba kunisaidia kutoa ufafanuzi kwa wananchi wa kijiji cha Namchinka ili waweze kuelewa? Swali langu la pili, je, serikali inaonaje kama itatoa mwongozo kwa makampuni haya ya simu ili kuhakikisha wanapolipa pango la ardhi kwa mmiliki, lakini watoe na pasenti kwenye serikali ya mamlaka husika, weza serikali ya mtaa au kijiji, ili kutoa mgongano wa maslahi kwenye jamii?
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, nisikilize kwanza. Ili la kwanza mimi nakulinda hapa, maana amesema weekend, maanake lazima iwe ndani ya kipindi hiki. Hilo nakulinda. Kwa hiyo wewe unaweza kufanya kipindi hiki kama unao muda au baada ya bunge, kwa sababu mimi mwenyewe nitakuwa nakutaka hapa Dodoma. Sasa usije ukasema nimetumwa huko na mbunge nilimjibu bungeni. Kwa hiyo hilo una uhuru wa kutoa jibu kama una nafasi kipindi hiki au utakwenda baada ya bunge kuahirishwa. Majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, mbunge wa Momba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya. Siku mbili tatu hizi tumekuwa tukiongea na wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa mitaa na mwenyekiti wa kata katika kijiji hiki cha Namchinka. Kwa kweli anafanya kazi kubwa sana na hakika jimbo la Momba wamepata mbunge kweli kweli. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, hili la kwenda katika kutoa elimu, mimi naomba nilipokee na tutakaa tutajadili kadri nafasi itakavyoweza kupatikana, tutaweza kufanya hivyo. Na kuhakikishia Mheshimiwa Mbunge tutafanya kulingana na nafasi itakayopatikana. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Spika, swala la kutoa pasenti kwa wananchi wetu. Na dhana kubwa ambayo inasababisha kwamba wananchi wanahitaji kupewa pasenti, kuna dhana imejengeka kwamba minara hii iliyopo katika maeneo ya wananchi ina mionzi ambayo inawaathiri sana wananchi kiasi kwamba ndio maana wanataka hii ya pasenti kama fidia. Lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Spika na wabunge na wananchi wote, minara hii kiwango ambacho kimewekwa katika minara yetu, kiwango cha chini ni voti 7 pa mita, lakini minara yetu nchi nzima iko chini ya voti 7, maanake iko kati ya 3 mpaka 4. Kwa hiyo swala la mionzi, naomba huu mtazamo labda tutolee elimu ya kutosha ili wananchi wafahamu. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, kwa sheria ya mwaka 2009 na iliyofanywa marekebisho mwaka 2020 inasema kabisa kwamba makampuni ya simu yatatoa asilimia 0.3 kwenye halmashauri kulingana na minara inayotumika katika halmashauri husika. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu hayo. Unaweza kurejea kwenye kiti chako.
Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa wabunge, nilete matangazo kwenu. Kwanza ni tangazo la kukaimu nafasi ya mkuu wa shughuli za serikali bungeni. Nimeletewa taarifa hapa kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu hayupo Dodoma, kwa hivyo hayupo pia bungeni, na kwa hivyo amempa hiyo nafasi kukaimu Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko. Asante sana. Lakini pia tunao wageni mbalimbali ambao wako hapa bungeni siku ya leo. Kwanza ni wageni wa waheshimiwa wabunge. Tunaye mgeni wa Mheshimiwa Patrobas Katambi ambaye ni naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, ndugu Diana Paul Chando. Huyu ni kijana Mtanzania ambaye ni balozi wa vijana Umoja wa Afrika, kitengo cha siasa, ulinzi na usalama, anayewakilisha nchi 14 upande wa Afrika Mashariki. Karibu sana, karibu sana. Tunao pia wageni wawili wa Mheshimiwa Dr. Christine Mzava ambao ni rafiki zake kutoka mkoani Shinyanga, na hawa ni ndugu Richard Raphael Masele na ndugu Ali Nasor Halfan. Karibuni sana. Tunao wageni watatu wa Mheshimiwa Neema Mwandabila ambao ni ndugu zake kutoka jijini Mbeya, na hawa ni ndugu Emeliana Mwandabila, ndugu Judith Mzumbwe na ndugu